Ladies and gentlemen, kama kawa, Expozinga hapa, umesubscribe, umehit notification bell. Leo mambo inachacha. Tumewaletea story ambazo mmekuwa mkisisikia huku labda kama fununu, lakini hamyuko sure kama inafanyika ama haifanyiki. Mrembo ambaye amekaa on my right ama on your screen right now ni mrembo mmoja ambaye anaenda kutufunulia siri kubwa sana ambayo inafanyika kwenye mitandao, na wewe ambapo uko nyumbani ama tuseme unatoka job unasema wacha niingie YouTube nijientertain, huo saa zingine unashika ma feelings, unakasirika, unajiuliza kwa nini hii dunia kila mtu tu ana cheat, kila mtu ana cheat. Inakuwa gani ukweli? Labda umewatch hizi channels, umewatch The Pluto, umewatch Pastor Show, umewatch Eastern TV, umewatch Bigman Stevo ama Comrades Flavor, umewatch hizi vitu vingi, lakini sasa actors wameanza kucome out, ama wale watu ambao tumekuwa tukiwaona pale nje wakiigiza kama kwamba huyu ni cheater, huyu amefanya hivi, wameanza kujitokeza kwamba hawalipwi. Sasa ndio tunashindwa, hawalipwi kwa nini? Si ni story real, si wanapatikana kwa barabara ama nini will happen? Leo niko na mgeni wangu hapa ambaye ningependa ajiintroduce. Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Pauline Kadogo.
Pauline Kadogo.
Yes.
Nimekuona pale TikTok wewe ni famous, 300,000 followers.
Kabisa hata kuna followers.
Wewe unafanya nini kwa life?
Kudance tu peke yake.
Peke yake.
Peke yake kwa TikTok yangu sitaki kama kuna kitu kingine.
Hiyo ndio imekuweka Nairobi.
Yaani kazi yangu ni kudance peke yake, acha niseme kweli. Hiyo ndio imeniweka Nairobi.
Hakuna hustle lingine?
Hakuna ingine.
Dancing tu.
Mimi nategemea tu kudansi, kupromote makazi hivi, job na promote kama hivi.
Aha. Or job promotions, adverts, Vixen.
Yeah. Eh. Yeah. Alafu kwa ploti naweza shuka watoto wakikuja hivi kitu kama hivi.
Kwa hivyo pia wewe ni msusi.
Eh, lakini mimi sina biashara Nairobi, nategemea tu dancing style yangu. Watu wananiita masho.
Wow. Ulianza kudance lini?
Tangu nikiwa mtoto.
Kitambo yako ni gani? Unajua kusema kitambo na bado unakaa mfupi unatishana na mtoto. Watu wengi sana wana confuse na mtoto.
Eh, hiyo ni kitu nilizaliwa nayo. So kutoka nikiwa mtoto nilikuwa nacheza. Hadi nikiwa shule nilikuwa nacheza drama. So ni kitu iko kwa damu. So tunakujifunza.
Wow. So how long have you been dancing? For like now professionally?
Kwa sasa hivi naweza sema nimedansi tuseme kama 7 years hivi.
7 years. Eh, watu toka mbali.
Yaani nikifanyia kazi, yani naitegemea kama kazi. Na dansi nalipwa, na dansi nalipwa. Kuna kazi nilikuwa nafanya ya promotion ya dawa za miti. Nimeifanya kama miaka 7 hivi ndio nikatulia huu mwaka.
Wow. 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 Sasa the best pay yenye ushaipewa pesa mzuri tuseme kwa unalipisha kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki ama deal ikiingiana tunamalizana.
Kama hiyo ilikuwa ya dawa, tulikuwa tunalipwa kila siku.
Okay.
Na wanalipanga vizuri, thao ama 800. Haya, ingine nalipwa pesa mzuri ni my event. Hizo ndio nakulia vizuri.
Oh, events.
So ndio zimeniweka Nairobi mimi.
Oh, wow.
Yeah.
Okay, so kuna kitu ambacho kimetokea, tumekuona kwenye media, umekuja kwa page yako ukazungumza kwamba kuna kitu ulifanya na customers wako, kwa sababu wewe bado wewe ni public figure na kuna vitu ukifanya vinaonekana na watu wengi. Sasa inasemekana kuna kitu ulifanya kikaonekana kikaleta bifu sana.
Kabisa.
What was happening?
Eh, kuna kipindi nilienda nikaact, but haikuwa real, ilikuwa tu act. Na ni mtu alinipeleka akaniambia ni job mzuri, utakuwa unafanya kila siku Monday to Tuesday. Mi nikaona juu nakaanga chini nikingojea tu event ifike ama niitwe mahali, acha pia niende hiyo na nitakuaje. So ndio nikaenda tukaact ya kwanza ikaisha, nikamwambia hiyo pesa ni kidogo sana. Nikienda na kurudi inaishia barabarani kama fare.
Pole kwa kukatiza. Mlikuwa mnaenda kuact like kuigiza ama mlikuwa mna act wapi?
E, mwenye alinipeleka hakuniambia kwa tuna act nini, but aliniambia sio kitu mbaya. Hakuniambia tuna act kuhusu nini. But ile venye nilifika niliambiwa tuna act kuhusu kushitiana. Yaani wewe useme umeolewa, kuna watoto wawili na umecheat bwanako. So wao waliniambia hivyo, but mwenye alinipeleka aliniambia ni kama job mzuri, ni hizi act za TikTok hivyo, nilikuwa nadhani ni kitu kama hiyo.
Eh.
So wewe hukujua like ikiwekwa huko nje itakuwa like ni ukweli.
Mi nikiwa hapo juu venye alinielezea tu nilijua tu ni act juu mi sijakuwa hivyo.
Umeolewa?
Bado. Hapana.
Okay. Kwa Big Man Stevo tulikuona uko na mwanaume.
Hapana, hiyo ndio sasa ilikuwa act.
Huyo si bwanako.
Ilikuwa mi sijaolewa.
Hujawahi muona?
Hata simjui, hata sina namba.
Una hata namba huyu mtu?
Ah ah.
Aya. Na hiyo
Namba sina, hata huyo mtu mwenye alikuwa anasemekana nimecheat na yeye pia hata namba yake sina. Eh. Yaani hao ni watu nilishikanishwa na wao wa mwenye hiyo nini, mwenye hiyo kitu akatuambia, kujeni niwaambie venye mtaenda kusema mkifika kwa kamera, nyinyi mnatembea tu, ndawaita niwaambie kitu fulani na nyinyi mseme hivyo, alafu wewe akaniitisha simu akaandika message alafu akaandika Raphael. Sasa inakuanga hivyo.
So hii simu yako ndio inaandikwa message ndani.
Eh, anaandika message ndani. Sasa mimi nilishindwa hiyo jina Raphael ameandika kwa namba ya nani? Sikujua na but after kumaliza akaniitisha simu tena, kumbe alienda kudelete zile vitu ameandika. So sikujua namba ilikuwa ya nani. After kumaliza pale alisha delete message.
Oh. Sasa ulimpea mpaka password.
Asi anakuitisha tu password na hujui kenye anafanya. Huwezi jua. Mimi aliniambia nisaidie na simu yako. Hiyo ya kwanza aliniambia ukweli, nisaidie na simu yako niandike messages zenye nitaenda kusoma kule mkikuja. Na sitakubali simu yako ionekane kwa screen. Aliniambia hivyo. Sasa mimi mara ya after kumaliza sikujua sasa akidelete juu aliniitisha simu tena. Sikujua akidelete. Kwa hivyo alisoma na akadelete hapo hapo. After venye alisoma hivi juu aoneshani kwa kamera akadelete. Sasa mimi nilikuja kutafuta baadaye siku hiyo.
Wow. Jesus. Na huyu mwenye aliandika message ni nani kati ya hao watu?
Sasa hapa mimi naonanga kama ni yeye aliweka namba yake akaandika jina alafu akajitumia message.
Nani huyu aliandika?
Si ni huyo mani si, wakati huo sikuwa namjua. Sikuwa najua kama yeye ndio atapost hizo vitu. But mwenye anakudirect mpaka mshahara ni madam.
Anaitwa nani?
Anaitwa Papi.
Papi.
Mm.
Uko na namba yake?
Eh, niko naye.
Tunaweza jaribu kumpigia?
Ashikangi.
Wacha tujaribu.
Na akishika anashika na hasira.
Acha tujaribu. Papi. Mambo yanachemka huko. So Wakenya hivi ndio tumekuwa tukichezwa, wale ambao tunapenda vipindi, mnafikiri kwamba mambo ni wazi, kumbe mambo si wazi. Mambo ni kichele kichele. Sasa madam ndio ako nyuma ya kamera ama?
Ah ah. Madam sasa huyo hata hakuna mahali anaingilia.
Yeye ndiye analipa.
Yeye ndo analipa mtu na yeye ndo anakuambia ni kazi. Yeye ndo anaongea na wewe, sio huyo mwenye atapost. Sasa nilikuja kujua ni Amani Steve wakati nilikuja kuambiwa kwa TikTok. Mimi nilijua kupitia TikTok. Watu wakaniambia ni nini hizi umeenda kuact wewe na tunakujua.
Oh.
So ndio nilijua mwenye alipost. Ndio nilisoma jina nikaona ni Man Steve.
Big Man Steve.
Eh. Lakini mimi nilikuwa namwambia huyo mwenye alinipeleka.
Oh.
Eh.
So huyu ndiye alikutafuta huyu?
Ah ah. Kuna mwenye sasa unaona ukishaenda kuact huko. Kuna mwenye amesha act anaambiangu aende utafute demu mwingine. Sasa yeye alinitafuta mimi akaniambia, Poli, mimi niko na job na naweza penda ufanyange. Nikamuuliza job gani? Ya kuact. Na mimi napenda vitu za kuact. Nikasema pengine naweza kuwa poa, sio vile naweza fikiria mbaya. Kamwambia sawa, akanipeleka. Lakini kabla hajanipeleka, wakati nilikuwa niende, asubuhi yake yeye alikuwa aende but hakuenda. Venye nilienda kwake akaniambia mimi siendi, lakini enda ubadilishe nguo uvae dress ama skirt, hawavaangi trouser huko. Kamwambia sasa.
Halo? Habari gani?
Nzuri sana.
Nazungumza na Pauline Bambi.
Aje?
Nazungumza na Bambi.
Yeah.
Okay, Bambi, nakupigia kutoka Truth Media.
Ehe.
Na kuna mrembo hapa anafahamika kama Kadogo.
Ehe.
Anasema kwamba pesa zake kidogo hakulipwa kama vile ilikuwa ahadi, katika kuigiza kwa kipindi. Unamjua kwamba?
Ni nani huyo?
Anaitwa Kadogo.
Ai, mimi sijui mtu anaitwa Kadogo.
Haumjui Pauline Kadogo kwa sababu video ambazo ametuonyesha ni kwamba alikuwa pale kwa Bigman Stevo.
Woi, hata mimi nilitoka huko kitambo, hata sijui nini unaongelea.
Ulitoka wapi kitambo?
Umeniambia wapi?
Kwa Bigman Stevo.
Huyo hata niliacha kumwakia, sijui ilikuwa ni mwaka gani.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini mwaka gani?
Unani interview ama ni nini? Mbona unaniuliza maswali?
Anakuuliza maswali kwa sababu
Yeah.
sasa anasema last year.
Yeah, last year gani? Si kwa hivyo sasa amestuka. Nakwambia aongei. Sina kuonyesha message ya simu.
Oh. Wacha tumpigie tena. Ati alitoka huko last year.
Last year gani?
Ah, Kenya amekata simu.
Amestuka. Juu yeye akishika simu ni hasira na kukuongelesha vibaya. Ndio aliniongelesha vibaya. Ndio maana mimi nilikasirika nikaamua kutoa simu because mimi sipendi upuzi.
Aya, aliyekupeleka ni nani?
Anaitwa Anki.
Ni mwanaume au mwanamke?
Dem.
Naweza kumpigia pia?
Eh?
Tunaweza kumpigia?
Kumpigia simu.
Ah. Nampigia tu, sisi hatushtuki, sisi tunapiga ukweli, lazima usemekane.
Yeah.
Kwa hivyo Wakenya, huyu ni ule ambaye huyu ndio ni kama treasurer ama secretary. Ndio analipa.
Huyo mwenye umeongea naye sasa akakata simu. Huyo ndo anakudirect, anakutumia risiti ni Kasarani mahali fulani ndio anakudirect.
Au pale mtakutana.
Huyo ndio ni kama manager, tuseme hivyo.
Au manager wa Big Man Steve.
Na walipi na pesa cash. Na wataki story mob.
Wow.
Kama ni video ukishalipa unaenda nyumbani, hakuna kukaa hapo.
Wow.
Na after kumaliza video wanakuhusia uoga kwanza, anakutetesha, anakuambia hii video umeact vibaya. Kwanza mimi alitutetesha sana.
Wow. So Wakenya, mambo yanaendelea kuchangamka hapa. Bigman Stevo manager wake ni kama amekasirika, amekataa kujibu maswali. Sasa anajaribu kupiga na huyu mwenye anatafuta. Huyu sasa ndiye ana source actors.
Ah, huyu ndio aliniitia kama job.
Oh. Yeye ako huko.
Ako kwa plot. Yeah, huko huko.
Amewahi act huko?
Eh. Hata yeye alikasirika, aliniambia tu alimtumia vibaya tu.
Okay, nitafutie namba yake tumpigie kidogo tuweze kumsikiza. So Wakenya, hivi ndio kunaenda kwamba kuna wasee wako huko nje wana hustle, wasee wanajituma. Lakini wengine pia wanajituma wanatumiwa. Okay, wacha tumpigie huyu mwingine tuweze kumsikia. Hiyo chini.
Eh.
Oh, ndio sio jana. Kuna anaitwa nani? Haiko sawa.
Hello.
Hello madam, habari gani?
Nzuri.
Okay, hapa ni Truth Media.
Ati?
Hapa ni Truth Media.
Mm,
Nakupigia simu kutaka kufahamu kitu kidogo tu.
mm, mm,
Kuna yule msichana ambaye amejitokeza TikTok, ule Pauline Kadogo.
mm, mm,
Anasema kwamba kwa sababu unajua hustle yake, uliweza ukamwambia kwamba kuna pali anaweza enda kuigiza na akapata shilingi yake mbili, lakini ni kama ika backfire kidogo.
mm, mm, ah,
Anasema kwamba hakulipwa kama vile walivyosikizana.
mm.
Unaifahamu hiyo story? Unamjua Pauline Kadogo?
Unaongea na nani?
Unaongea na Truth Media, jina ni Tony.
Mm.
Kulienda aje akashindwa kulipwa?
Sasa sijui juu mimi nilikuwa nimemuelezea. Okay, nilisikia mimi nilikuwa nimeenda.
Kwa huyo Bigman Stevo.
Eh, sasa venye Nilikuja pia yeye nilimuelezea, nikamwambia venye anafaa kulipwa. So ya kuenda after kwenda kufanya hiyo shoot nini, alikuwa underpaid.
Okay.
So venye alikuja mimi kuniambia, nikamwambia si nilikwambia venye unafaa kulipwa hivi na hivi, nipigie huyo msichana mwenye huwa analipana.
Wewe msichana anaitwa Bambi.
Ehe.
Ah, Bambi tumempigia simu anasema alitoka huko mwaka kama mwaka hivi. Ni ukweli ama bado ako huko?
Hakuna mwaka alitoka huko, mtu ako huko hata saa hii. Juu hata bado ukaenda shoot zikiendelea kutoka juzi hadi sasa hivi utampata tu hapo.
Okay. Kwa hivyo ako hapo anadanganya. Wewe uliact mwaka gani?
Ni mwaka tu mimi after nilitoka nilituma kadogo.
Okay.
Hata ilikuwa I guess after, sijui ilikuwa after one month after mimi nimeenda juzi tu.
Uko na video link yako?
Eh, iko tu hapo YouTube, hata nitakuangalilia.
Yes, kama unaweza title ya video yako ni gani?
Si for sure. Hebu hata nitakuangalia nitakwambia juu sahii sina data.
Okay.
So mimi kupigia Bambi, pia nilikutumia mtu na ukamlipa pesa kidogo yenye iko inafaa. Akaniambia ati sasa hiyo si makosa yangu, pesa inakutokanga kwa ofisi, sijui kama imegauliwa venye inafaa, sijui nini. Nikamwambia lakini ilikosea juu hiyo haikuwa agreement yetu.
Kweli.
So mi tukaongea na hatukusikizana, hatukuwa hata tumesikizana. Juu pia pesa yenye alikuwa nipea ya kumtumia watu pia mimi aliruka.
Oh, pia wewe inafaa sasa tuseme kama umemtafutia Pauline inafaa upewe ka kitu.
Eh.
So haukupewa hata hiyo.
Sikupewa hata si mimi peke yangu, hata fulani nilikuwa nimemtumia juzi, ameniambia alikuwa amempigia simu amtafutie watu. Akamtumia watu, bado hata yeye hakupewa tu.
Kwa hivyo yeye anakaa chini, huyo ndiye anaitwa Bambi.
Eh.
Bambi ndio anatafutianga Bigman Steve watu.
Eh, juu Bigman Steve kuna watu wengine wawili wanafanya kazi nao, so wao ndio wadosi wake. So unaona yeye ana job ya kutafuta watu wanalipangwa Friday, akikwambia mtafutie watu yeye anapuruka. Unaona?
Oh. Kwa hivyo Bambi ndio. Kwa hivyo hizi, okay, wewe umesema umeact hapo muda imepita.
Eh.
Hizi vitu zote kuna kitu ya ukweli hata moja labda ya huyu amecheat?
Hakuna.
Kwa hivyo nyinyi wote mnapangwa.
Eh, unaendanga unapeana simu, unaendanga unapeana simu, unaandikiwa message, wanaandika message sasa zenye wanafaa kusoma. So akisha kuandikia hizo message, sasa si wanakwambia mahali mtapatana.
Yes.
Like twende tupatane mahali fulani nini nini hivyo. Sasa nyinyi tukipatana msifanye hata mtu juu, unaona?
Aha.
Sasa yani ikuwe sasa nikaa real thing, sio staged.
Oh.
Like sasa je, niambie uko na shoot tunataka hivi na hivi, uandike message uniambie venye nitaserve, venye nitafanya, venye nitaongea, alafu sasa utoke uniambie nipate place fulani na nikikuapproach usijifanye nikaa tunajuana.
Sasa huyo ni Bigman Steve ndiye anamwambia.
Eh. Sasa pale tukienda kupatana kwa kamera isikuwe nikaa mnajuana.
Ama utachoma.
Oh.
Okay. So the average amount yenye Pauline alikuwa anafaa kulipwa kwa hiyo act moja ni pesa ngapi?
Wanalipana kuanzia 15. Sasa unaona Pauline alipewa punch.
Kwa hivyo dhao ilikatwa.
Eh.
Ama waliona height wakaona dhao ni refu.
Labda, lakini hivyo. Kuna wenye watalipa 15, kuna wenye watalipa 700, kuna wenye watalipa 500. Na hiyo sasa inakuanga ni Bambi anakata.
Oh. So Bambi pia badala apeane tu pesa full kwa actor, yeye pia anakukata.
Eh, lakini sasa yeye ukimuuliza anaanza kukuambia ati ni story na ofisi.
Kwa hivyo Bigman Steve akiweza kupata video ajue Bambi ni mwizi. Anaibia actors.
Si ndio?
Na actors wanakuja kuanika, inaitwa sasa tutasema ni kampuni.
Eh, kampuni sasa juu unajua Bambi saa hii hata akatolewa, yake mtu mwingine, si Bigman Steve ataendelea na shughuli yake.
Ah.
Lakini yeye ajui pale chini mwenye ako pale chini mwenye anafanya kazi hiyo ndio anafinyiliwa.
Pole sana. Umesema huna airtime?
Sina nini yake, sina data, ningekuangalilia.
Namba yako ni hii unanipigia nayo?
Uko na deni ya Safaricom?
Eh.
Uko na deni ya Safaricom ya pesa ngapi?
We 180.
180.
Mm.
Mhm. Acha tufanye hivi eh.
Mm.
Ah, hebu niangalie namba, niangalie namba. Kidogo niiseme na unajua niko kwenye media sasa, sitaki kutaja namba yako kwa sauti
Mm.
ikasikika. Nataka nikutumia hapo hata ako katoto kanalia kanalia kwa sababu labda maziwa hakuna.
Maziwa hakuna baba.
Haya, nunulia mtoto maziwa, nunua credit.
Kama ndio hiyo.
Mhm.
Ndio kama ndio M-Pesa.
Hii ndio ya M-Pesa hii 58.
Eh, hiyo ndio M-Pesa.
Ah, good. Nunulia mtoto maziwa
Mhm.
na ununue sapa, alafu ununue credit.
Eh.
Agi.
Eh, Agnes.
Haya, Agnes, nunua credit unitumie link ya hiyo video kwa sababu mimi ni mtu nachezaka na my evidence.
So hii namba iko WhatsApp.
Yes, iko WhatsApp. Umepata?
Hey, Mungu akubariki.
Ni sawa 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 sawa, asante.
Hey, God bless you.
Haya, madam.
Haya, acha nikutumie.
Haya, hiyo link. Haya, okay guys, so we have confirmed one thing that Bambi amedanganya kwenye mitandao kwamba hayuko pale, yupo pale, yeye ndiye anaitishana ma actors na tunaambiwa kwa Bigman Stevo ni vipindi kuingiza back to back. Hey, Mungu wangu. Bigman Stevo, tafuta mtu mwingine.
Asante, unajua alikuwa anasema na wadanganya. Hawaamini kama kitu sio ya kweli. Lakini kukosa kulipa kwao imefanya wakajulikana.
Wow.
Eh.
Sasa wewe kama tuseme, unaona hapa kuna mtu alikula pesa yako hapa katikati.
Ndio sasa ndio
Ungepata chance ya kuambia Bigman Stevo kitu, ungemwambia nini?
siwezi mwambia kitu kwa si yeye alikuwa ananilipa na sikuongea na yeye. Mimi hata sikuwa najua kama yeye atapost. So hata nikataka kuongea naweza ongea na huyu mwenye anakata simu. Juu ni yeye kila kitu. Hata ukienda pale huwezi jua kama huyo ndio Man Stevo. Ukweli wa Mungu huwezi jua. Yeye ndio anakufunza venye utaenda kusema, but hutajua kama ni yeye ataipost.
Oh, unafikirianga anakaa mfanyakazi?
Huwezi jua. Yeah. Unaweza dhani ni mimi nilidhani ni mfanyikazi. Nilijua baada ya kusearch video yangu kuambiwa na watu toa hizi takataka umeweka hapa. Ndio nikasearch nikaona ni Man Stevo. Na nikaona ni yeye.
Kwa hivyo kuna wale wanajifanya maboss sana hapo around yeye.
Yeah.
Hey, Bigman Stevo, you are a very humble man. I must give credit. So, this is so unfortunate. Lakini unajua Bigman Stevo at the end of the day ndio boss. Hebu mwambie kitu like, bro, nimefanyiwa hivi na huyu anaitwa Bambi. Hebu mwambie kitu. Hata watch anani watch niko sure.
Anaoji. So yeye akae akijua akipeana pesa si tunalipwa kidogo, na kama huyo meneja wake angeongea vizuri, kama angeniongelesha vibaya, hiyo kitu yote inge happen. But yeye anaongea vibaya na anakata pesa yenye tunafaa tupewe tulipe. Akae kichwa hivyo.
So ladies and gentlemen, that was Paulina Kadogo. You can check her out on TikTok. Uko Facebook pia?
Yeah, YouTube pia.
Okay, so please waambie platform zako pale unaweza kukupata.
YouTube na Facebook na TikTok yote naitwa Pauline Kadogo. Iko na 3 mwisho, but YouTube ni play na nini Facebook. But TikTok iko na 3 mwisho.
Na wakitaka kukupata kikazi hivi?
Ukitaka kunipata kikazi, nilikuwa nimepini namba pale kwa bio but nikaambiwa nitoe na nikatoa. So kama unataka kunitia job, twenda inbox. Tuongee, tusikizane alafu nikupe namba.
Wow, thank you so much for coming. Nashukuru sana.
Thank you.
Na kama kuna any other person ako pale nje angependa kuzungumza dunia iweze kujua ukweli, mnakaribishwa sana sana anytime.
Kabisa.
Thank you so much for coming. I really appreciate it.